Mambo vipi wadau, naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Sasa kama nilivyokueleza katika video iliyopita kwamba katika video hii nitakuja kuanza kueleza namna gani ambavyo utaweza kutengeneza hiyo website ama tovuti. Sasa kwanza unatakiwa ujue kwamba hii tovuti tunaenda kutengeneza hapa, kwanza hautumii gharama yoyote, hautatumia kodi wala hautatumia gharama yoyote kuweza kutengeneza. Sasa tutatumia kitu kinaitwa Blogger katika kuweza kutengeneza website yetu ama tovuti yetu. Sasa tunafanyaje? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupokea video zetu kila wakati tunapoziposti. Tuendelee. Sasa tunaanza hivi, utaingia katika browser yako. Tuanzie mwanzo. Utaingia katika browser yako, iwe ni Google Chrome, iwe ni Mozilla Firefox, yoyote unayotumia. Sasa utaingia katika, mimi nitatumia Google Chrome ndio ninayotumia. Then utakwenda kufungua, utakwenda kuandika Blogger kama nilivyoiandika hivi, Blogger. Ukisha search utakuja hii ya kwanza ambayo ni www.blogger.com, utaifungua. Ukishafungua hiyo itakupeleka sasa kuweza kufungua, kuweza kutengeneza Blogger. Sasa mimi hapa imefungukia kwenye sehemu ambayo tayari nina blog. Kwa hiyo wewe itafungukia kwenye email yako. Sasa mimi ngoja niweke email ambayo sijafungulia blog. Nitatumia hii hapa. Kwa hiyo wewe itafunguka kwa muonekano huu hapa. Ukiweka wewe kwanza itafunguka kwa muonekano huu hapa. Hii hapa unaweza ukasoma au unaweza ukaiacha ukapita. Kitu cha kwanza utaanza kwanza kuweka title ya blog yako. Unataka website yako hiyo ambayo ni blog iwe inaonekanaje? Choose a name for your blog. Utaandika hapa jina la blog yako unataka iweje. Kwa mfano mimi nitaandika nitaita Sam Investment kwa sababu hii nataka nitengeneze iwe inajumuisha blog zangu zote. Kisha uta next. Baada ya hapo utaweka hiyo address unataka iweje. Unakutaga kwa mfano hiyo tumeona ni www.blog.com. Sasa hiyo www ile ni domain. Kwa hiyo hapa unaweka domain. Kuna domain ya bure ambayo hii hapa utaandika. Kwa mfano hapa naweza nikaandika Sam Investment. Sawa, inaonekana imeshatumika. Kwa mfano nikiandika Sam Investment TZ, hii inaonekana ipo. Sasa hii nitakaiweka hapa mimi kwenye nani yangu, kwenye tovuti yangu itakuwa inapatikana kwa jina la saminvestment.com, japo kwa juu muonekano itakuwa ni Sam Investment. Na utakuwa umenielewa hapo. Kama ambavyo unaona www.google.com, ndo hii hapa .bloggerspot.com ndo .google.com, I mean .com ile. Sasa ile .com ni domain. Kwa hiyo hapa una domain ya free, lakini unaweza kubadilisha ukanunua domain. Zile domain zinauzwa. Kama ukitaka .com, ukitaka .net, ukitaka .org ni wewe. Kwa hiyo hapa kisha uta next. Baada ya hapo utaweka tena lile jina ambalo unataka lionekane. Unataka ile blog yako iwe inaonekanaje? Mimi nataka iwe inaonekana ni Sam Investment, ndio nimesema. Kisha utaandika finish. Utaweka finish. Hapo utakuwa umemaliza kwa awamu ya kwanza ya kutengeneza blog yako. Ngoja ikamilishe hapa kisha uone sasa muonekano wa blog yangu inavyokuwa inaonekana. Sawa. Hapa sasa can't locate your page kwa sababu ya internet kidogo inazingua. Okay, kwa hiyo nitaweka home. Inakuwa inaonekana hivi. Hapa ndipo mwanzo unapoanzia kuweza kuposti vitu vyako. Lakini tukitaka kuiona tuone mtazamaji anaweza kaionaje, tutakuja hapa kisha tutakuja kwenye view blog tuone inaonekanaje. Mpaka hapa blog yetu inaonekana hivi.
Ni kwa sababu kwanza haina kitu, pia hatujafanya designing ya kitu chochote. Sasa tunataka tuitoe blog yetu kutoka hapa ilipo, kutoka kwenye muonekano huu ije kwenye muonekano mwingine kama zinavyoonekana hizi blog nyingine. Sawa? Kwa mfano kama hii hapa iweze kuonekana kwenye muonekano wa blog kama hizi hapa. Kwa hiyo sasa usiache kufuatana nami katika video inayofuata ili uweze kuona namna gani ambavyo unaweza kutengeneza hivi vitu vyote na hatua nyingine zinazofuata. Utaweza kuona hivi vyote hivi, tutachagua design tukiwa pamoja, utaweza kuelewa. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata video zetu na watu wengine pia waweze kujifunza.